Mlio ulisikika. Kwa tukahofia ni nini? Kwa watu kusema hadi msikitini walitangaza, jamani msaada, msaada, ujeni muokoe watu, msaidieni watu. Kwa watu tukatoka Nduki. Tulivyotoka Nduki tukaja tukaangalia. Kuangalia kusema kweli ni ajali kubwa. Ajali kubwa na gari kama mnavyoyaona wenyewe waandishi wa habari ndio hivyo ikawa. Kwa hiyo tukafanya jitihada muda mwingine kuokoa watu, wengine ndio hivyo majeruhi.
Kutokana na ajali hiyo tukapata wahanga wa ile ajali takriban 20, lakini kwa bahati mbaya mpaka tunafika kati yao 20, mmoja alikuwa tayari ashapoteza maisha. Kwa jinsia kati ya hao 20 jinsia ya kike walikuwa 8 na wanaume walikuwa ni 12. Kwa umri kati yao 20 watoto walikuwa ni 3 na watu wazima walikuwa ni 17. Hali za majeruhi au wahanga wa ajali hiyo, wagonjwa 15 walipata majeraha ya kawaida, hayakuwa mabaya sana, wanaendelea vizuri na tumewapa huduma katika kitengo chetu cha dharura. Lakini wagonjwa 4 walikuwa na hali mbaya, ambapo mmoja amelazimika kuingia kwenye chumba cha upasuaji ghafla kuwekwa hali yake sawa, na wawili tumewachunguza hali zao, inaonekana watapewa rufaa kuelekea hospitali kubwa zaidi za kanda ili kuweza kupewa huduma za kibingwa zaidi. Lakini mmoja mpaka sasa ndo tuko naye wodini, tunaendelea kumhudumia.
Dereva alikuwa na spidi kidogo pale. Alipoanza kuipita ile nani ile beria ile, mara kidogo kastukiza, kaona gari limepaki mbele yake, na alikuwa na spidi kidogo. Ile namna sasa ya kuikwepa ile gari iliyokuwa imejaa kwenye nani kwenye cabin yetu, kwamba bila hivyo basi tuivae uso kwa uso, ilibidi sasa aingie mkono wake wa kulia kama kulikwepa lile lori. Basi katika kutaka kulikwepa lile lori, kumbe kawa kama amechelewa. Alipolikwepa kidogo kuirudisha gari huku, basi akawa ameliparamia lile gari, na ndio sasa abiria waliokuwa mkono wa kushoto waliumia, wanaumia sana. Mmoja wapo ni kijana wangu huyu, anko wangu ambaye tulikuwa tu safari moja.
Mimi majina yangu ni kamishna msaidizi wa polisi Constantine Peter Mbogambi. Mimi ni kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Tabora. Ni kweli kwamba hiyo ajali imetokea na imetokea maeneo ya Pangale asubuhi ya leo, na ilihusisha magari mawili ambayo ni basi lenye namba za usajili T 519 DXH, ni basi aina ya Higer la kampuni ya Happy Nation. Basi hiyo ilikuwa ikiendeshwa na dereva Wilson Sinai, jina lingine Nyonyoma, na iliigonga kwa nyuma gari na lenye namba za usajili T 295 EBS aina ya Howo la kampuni ya Dangote Industries lililokuwa limepaki pembeni upande wa kushoto likiwa na mzigo wa simenti. Ajali hiyo imetokana na uzembe wa dereva. Pale ajali ilipotokea ni eneo la kizuizi cha barabarani, lakini kutokana na kwamba dereva yeye alitoka huko alikotoka na mwendo mkali, basi ile gari ilimshinda kumiliki, basi akalazimika kuigonga ile lori kwa nyuma.